Ingia kwa nyumba. Sasa yeye kufika kwa nyumba naye akajifanya ni kama sasa amelemewa kabisa.
Okay.
Ila nataka nimsaidie, lakini sasa unajua kumsaidia lazima akuweke mkono kwa mabega ndio muinue.
Kabisa, hawezi saidia mtu.
Na amevaa ile nguo amevaa nayo, wakati anajaribu kumuinua hivi ndio inasonga juu zaidi.
Hey.
Ndio.
Hey. So nikang'ang'ana na yeye nikafikisha bedroom.
Yes.
Kufika bedroom, kumbe hata hajalewa, hajaniambia mimi I was not drunk.
Okay.
Ila kuna kitu nataka nikuambie.
Ehe.
Ndio.
Leo hapa hutatoka, upande huko juu upstairs, hapa hapa ndio unalala. Hey, nikamwambia mdozi aje tena. Kaniambia mimi ndio nimesema.
Kabla hujaendelea mbali sana, Mwakideu, hizi vituko mbona sijawahi nipata?
Yes.
Unatamani kwani?
Yani mbona sijafika mbinguni kwa nini jamani?
Kwani unatamani kuwa Jeremy?
Kuna watu wako mbinguni hapa duniani.
Kabisa, maeneo yao ya kazi ndio mbingu yao.
Mbinguni kabisa.
Ndio mbingu yao kabisa.
Sasa akakwambia ehe,
Kaniambia hapa hutatoka.
hata mimi singetoka. Sio wewe tu.
Wewe hata ungengoja kuambiwa.
Hata wewe unasema nini?
Hali Ilivyo ndani ya Milele FM.
Ndani ya hali ilivyo, msikilizaji, ikiwa zimesalia robo saa itimie mwendo wa saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Halo?
Halo.
Habari ya leo.
Nzuri, Aleki.
Unaitwa nani mam?
Mimi naitwa Jackie.
Jackie, uko wapi?
Niko hii side za Ngong Kimbo.
Ngong Kimbo.
Wow, karibu sana ndani ya Hali Ilivyo. Ni Daktari Jalas.
Asante sana, nimefurahi kwa kuongea na nyinyi.
Hebu nipatie shida yako nipate kuipokea.
Shida yangu ni nilikuwa na mume wangu, alinitoa shuleni by the way, nilikuwa kama 15 years nikiwa shule.
15 years.
Nikapata mimba ya kwanza na yeye ikabidi niwache shule.
Ukiwa 15 years.
Yeah.
Na yuko jela?
Yuko jela. Tulioana, yani alinioa nikiwa 15 years.
Anapaswa kuwa jela huyo, manake mtoto mdogo wewe miaka 15 hauwezi kufanya maamuzi yoyote.
Tuliishi tu sababu hiyo.
Sheria ya Kenya inaruhusu miaka 18 peke yake. Huwezi fanya mapenzi na mtoto wa miaka 15 kabisa. Yeye alikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Lakini sasa tuliishi tu sababu yeye alikuwa na 19.
19. Angekuwa jela na bahati sana kama hakufungwa huyo.
Is very lucky.
Ehe.
Alafu tuliamua tu venye nilipata huyo mtoto wa kwanza, tukaamua tu tukaishi tu, tukaendelea kuishi na yeye. Tukapata wa pili, tukapata watatu, tukapata mpaka wa nne. But tulikuwa tunaishi vizuri sana, alikuwa ananipenda, tulikuwa tunapendana tu sana kabisa.
Hebu nikuulize. By the time mmepata watoto wanne, ulikuwa na miaka mingapi wewe?
Nilikuwa niko sasa 32.
Mtoto wako wa nne ulimzaa ukiwa na 32 years.
Mtoto wangu wenyewe nimezaa kama niko na 35.
Mtoto wako wa nne.
Yeah.
Kutoka 15 years mpaka 35.
Mkiwa pamoja na mzee.
Nilikaa mtoto wa tatu nilikaa sana bila, nilikaa kama 7 years ndio nikaongeza huyu last born sasa mwenye ambaye ako class, anaenda class 6 next year.
Na kuelewa.
Okay. Kumaanisha saizi uko 35 years.
Hapana, niko 40.
Uko 40 sahi.
Yeah.
Okay.
Ehe, okay.
Okay.
Sasa imagine Jalas na Alex, mtu tu 24 years hizo miaka tulikaa na yeye, kama hata nilikuwa makosa ama kulikuwa kuna makosa, si angetoka kabla hiyo miaka. Sasa tumeishi na yeye, alikuja tu akatoka akaenda kwa mwanamke ati sababu huyo mwanamke ana pesa.
Hivi mmeachana tena?
Tuliachana.
After 24 years.
Alitoka 2 years ago, 2 years ago last wakati wa election 2000 and ilikuwa 2000 and
7 2017.
yeah. Hii 2017 alitoka tu, alikutana na mwanamke akaenda.
After 24 years.
Sasa na maana huyo mwanamke ana pesa mingi kuniliko, yeye hamuitishi chochote.
Ai, watoto wanne na ndoa ya miaka 24.
Watoto wanne unatoka kwako.
Na imagine mtoto wa kwanza ni mkubwa, alimaliza shule, wa pili amemaliza university, watatu ako form, anaenda form 4 next year.
Mbona ananiuzi huyu?
Basi nadhani tu ni mtu tu ameamua kuexplore.
Hana mambo mingi huyu. Huyu mzee hana mambo mingi. Ni mtu tu ameamua, huyu ameamua tu,
Kuexplore kweli? Mbona ananiuzi roho yangu? Sasa watoto
watoto wako ni wakubwa, watoto wako mmoja amemaliza university, mwingine ni mkubwa, mwingine
Yes. It's now time to enjoy your moments with your wife. Ufurahie sasa hii miaka ya uzeeni.
hivyo ninafaa kukua, lakini kuna wazee wanafikaga, pia hii 24 years tumekaa sana, wacha pia mi pia nipige dunia, nione dunia.
Makosa makubwa.
Ni makosa makubwa, lakini wengi wanafanya hivyo.
Hebu that's so wrong. Nani Jackie?
Yeah.
Sasa hebu nikuulize, akaenda kwa huyu mwanamke mwingine kwa sababu ana pesa kukushinda?
Yeah, huyo mwanamke ana pesa. Mimi sina pesa. Hata alituhamisha, tulikuwa tunakaa umoja, Aleki, huyo mwanaume alituhamisha akatupeleka. Sasa mimi venye alienda ikawa sina kazi, sina lolote la kufanya, sina job. Ilibidi nirudi kwa nyumba ya room moja ya mabati Jalas.
Pole.
Lakini si watoto wamesoma, wamemaliza university, watoto hawakusaidii?
Ile ambayo ninakaa watoto bado. Sasa huyu mwingine bado hata hajapata kazi, ndio anaenda kugraduate hii Disemba sasa.
Okay.
Huyu mwenye na yule mkubwa anafanya nini?
Ule mkubwa hajapata kazi pia, anafanya tu jua kali, lakini sasa si mtu unaweza tegemea.
Na mzee mwenyewe ana support nyumba?
Anasupport tu shule. Inabidi mimi nihangaike huku na huku nitafute.
Analipa school fees.
Yeah.
So huyu mwanamke mwingine amemfuata kwa sababu ya pesa tu?
Huyo mwanamke ni NGOs wanatoa pesa ng'ambo akimletea, alafu amefungua kitu kaa shule hizi shule za mtaani hizi. Sasa wazungu wanaleta pesa. Sasa bwanangu vile aliona kuna pesa huko, akaona sasa huko ndio kuna maisha. Anaishi hapa Lang'ata hapa Migingo.
Anaishi Lang'ata vizuri, ameacha jamii yake kabisa.
Yeah, na enjoy life.
Huyo mwanamke mwingine ana watoto?
Alikuwa na watoto, ako na watoto wawili wa mume mwingine.
Sasa ungependa tukusaidieje Jackie jamani?
Ni mawaidha tu nilikuwa nataka. Sasa mimi naona kama hii miaka niko nayo siwezi ingia tena kwa ndoa ingine, na watoto ni wakubwa. Na siwezi taka kumlazimisha. Unajua mtu akishafanya uamuzi wake, maybe kule yako ana raha fulani yake anasikia, na huwezi mlazimisha arudie kwenye alitoka.
Na ni miaka miwili tangu muachane.
Ni mawaidha.
Na anaendelea tu na maisha yake na apitie hata nyumbani.
Hapana, hata hataki kuniona mimi. Anapigianga tu kwa simu.
Akuja hata kulala nyumbani ile kupitia.
Hapana, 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 hapana.
Anaongea na watoto wake?
Anaongea tu na watoto basi. Na mimi
Anapiga simu anaongea na watoto.
hataki hata kuniona mimi.
Na ni school fees analipa peke yake.
Wa? Huyu ni mtu aina gani?
Huyu
Sasa ile kitu inaniuma sana Aleki ni ya kwamba mtu akuharibia hiyo wakati yote. 24 years ni miaka mingi sana mtu amekuestia, unaona?
Ni kweli.
Sasa niambie unaanza wapi? By the way, mimi nilisema tu kama anaweza maisha yake basi kama anaona, lakini naona hii miaka ni mingi sana. Ameniharibia miaka mingi sana. Kitu ya kwanza aliniharibia shule, ya pili ameniharibia hizo miaka zote nikifikiria mimi nimekaa kwa ndoa nimetulia, kumbe hakuna.
Angalia kwanza nataka
Anyway, saizi kitu ambayo naweza kukuambia
yashamwagika.
yamemwagika, na wewe si msichana mdogo ambayo mimi Jalas naweza kaa hapa nianze kukuambia ati sasa ufanye hivi ufanye hivi.
Hayazoleki.
Wewe ni mwanamke mwenye miaka 40, over 40 years. Saizi hata kupata ndoa nyingine na watoto wako wanne itakuwa ni bahati sana.
Yes.
Ukijifanya unataka kuingia kwingine, hakuna.
Ni kweli.
Saizi ni wewe ujiamulie maisha ambayo unataka kabisa, kama mtu mzima, kama mtu mzima, kwa sababu mzee wako na ametoka miaka miwili, miaka miwili na hajafuatilia afanyi chochote.
Huyo ametoka. Miaka miwili huyo ametoka.
Miaka miwili
Kuna jambo ambalo ulifanya labda kumuudhi mzee na kumfanya aondoke nyumbani jamani?
Hapana.
aliamka tu akatoka.
Yeye alitoka tu.
Nataka uangalie hii hadithi yako na positive mind, eh? Uiangalie na akili ambayo imetulia kidogo, right? Sahau ya kwamba ati oh, alikutumia vibaya, alikupotezea wakati. Hapana, hayo yashapita, yamekwenda, sio? Lazima ukumbuke kwamba una watoto wanne, alright?
Yeah.
Kunaye mtoto amesoma mpaka university amemaliza, sio? Kunaye mwingine yuko university sasa hivi, sio? Kunaye mwingine anamaliza form 4 sasa hivi, si ndio?
Yeah.
Hii ni picha moja nzuri, lazima uiangalie kwa makini sana. Hawa watoto wanajua kwamba mzee wao, baba yao ameondoka nyumbani, sio?
Ndio.
Mwenyezi Mungu atawajalia.
Hawa ndio
Hao ndio Mwenyezi Mungu watakusimamia.
lazima sasa wakusimamie.
Utashangaa labda kuna mtu pale atakutoa mahali ulipo, utashangaa kabisa. Mambo mengine wakati mwingine Mwenyezi Mungu anafanya kazi katika njia za kutofauti tofauti tofauti, sio?
Ndio.
Sasa wewe watie moyo watoto wako, wewe mwenyewe jikaze, jitie moyo. Wewe kama mzee analipa school fees, even much better. Watie moyo, watafute kazi, watafute vibarua hapa na pale, wajitume, wasonge, na wewe mwenyewe pia jitume ili uweze kulisha jamii yako, na Mwenyezi Mungu hapa mbele uweze kujua, my dear.
Kwa sababu na miaka yako we ni mtu mzima sasa. Inabidi tu, inauma sana lakini itabidi uzoee. Na inabidi sasa watoto wako ndio wape nguvu, wajue kujitokeza kule nje, watafute kitu wamsimamie mama yao.
Sawa? Na usifae ukikaa nyumbani pale na watoto wako usikae mtu mnyonge.
Sawa.
Mnyonge.
Unaona eh? Kaa mtu ambaye ana morali na anajua kwamba yeye maisha yake atafanikiwa. Ongelesha watoto wako ni kana kwamba watafanikiwa maishani. Yani watie moyo wale watoto, waambie kwamba huko nje ni kuzuri and life is going to be good, okay?
Okay.
And that is the only way maisha yatakuwa mazuri. Unaelewa? Otherwise hakuna njia nyingine.
Wow. Mimi sijui ni nini.
Lakini wazee wananishangaza mimi.
Hizi ndoa za mapema mkweo.
Unajua kama huyu hakuwahi kuwa na usichana kabisa.
Haukuwa naye miaka 15 and saizi yako 40.
Hakuwa na usichana wala hakuona lolote. Yaani huyu mzee imagine. So she's never seen any other man in her own life.
Oh, more than 24, 25 years akiwa pale tu amekaa,
Yes. Na mwanamume mmoja tu aliyemtoa shule akiwa 15 years.
kisha unamtoka.
Hiyo pia ni makosa jamani. Lakini ndio hali ilivyo.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
Salama sana.
Karibu sana katika hali ilivyo ndugu yangu.
Asante, nashukuru.
Ongea na Daktari Jalas.
Karibu sana katika clinic.
Hello daktari. Okay.
Nipatie shida yako nisikie.
Shida yangu ni moja daktari. Mimi naitwa Jeremy, natoka Kakamega.
Okay.
So baada ya kutoka shule nilipata kibarua huku Kakamega nyumbani tu huko.
Okay.
Nikapata msichana tukapendana.
Okay.
So huyu msichana akawa ananiuliza umesoma mpaka wapi? Nikamwambia nimesoma mpaka form 4. So akawa anasikitikia ile kazi nilikuwa nikifanya ikawa ni ngumu sana.
All right.
So akaniambia ataongea na dadake huku Nairobi aone kama naweza pata kazi nzuri.
All right.
So baada ya wiki mbili dadake akapiga simu akasema kazi imepatikana niende. So tukatoka na huyo mrembo wangu mpaka kwa dadake Nairobi.
Okay.
Okay.
Tukakadusha vizuri. Siku mbili tatu huyu mrembo wangu akarudi nyumbani.
Okay.
Kaniacha kule.
Akakuacha kwake pale nyumbani.
Kaniacha sasa kwa dadake Nairobi.
Okay.
So nikapata pia pale kwa boma kuna wafanyikazi wengine wa nyumbani, pia kuna mfanyikazi wa ndani wa nyumba. So tukapewa ile nyumba ya wafanyikazi.
Okay.
Nikalala siku moja mbili, siku ya tatu mdozi akakuja akasema nihame kwa hiyo servant quarter niende kwa main house.
Hey, okay.
Hiyo kitu uliona ikashangaza wale wa jamaa wengine nilipata pale, wakaniambia wamekaa pale miaka 10 hakuna mtu ambaye fika kwa varanda ya main house. Leo mimi nakuaje naitwa huko. So nikaenda tukakaa, kanipata tamza nikodisha za kazi, kwa kazi ilikuwa kuuza kwa hizi kuuza manguo kwa duka lake la nguo. Sasa tunatoka asubuhi na yeye jioni anakuja ananichukua hivyo hivyo siku. So ile kitu nishangaza, kutoka kazi unapata anakupea ngiri moja jioni, baada ya siku mbili pia anakupea ngiri nyingine moja, na kuambii pesa anakupea nini kazi hata mwezi hajaisha, lakini bado no, anakupea pesa ndogo ndogo.
Okay.
So tatizo ilikuwa hivi karibuni tu, siku moja tukatoka kazi tukafika pale kwake nyumbani, nikapanda huko juu upstairs kwa room yangu kidogo, akanitext
Okay.
akaniambia tukutane parking pale chini kwa magari.
Okay. Okay.
So akanitext ile number plate ile gari niende.
Okay.
Kufika pale ilikuwa jioni, kufika pale nikapata ule mdozi nimeheshimu siku zote, lakini saizi venye amevalia yule mdozi nimeheshimu siku zote.
Okay.
Ila akaniambia nisiwe na wasiwasi, niingie kwa gari tuenda tao. Ingaje nikawa na uoga sababu mdozi nimeheshimu siku zote, lakini leo vile alivyo hapana. Nikashuku kuna kitu kibaya pengine.
Okay.
So So tukafika tao, tukaenda mahali klabu, kanunua nunua vinywaji mpaka saa 6 hapo.
Sasa kinywaji nao kushuku kabisa ni dress peke yake.
Kinywaji, mimi na kinywaji mimi niko sawa hiyo.
Okay.
So tukakunywa mpaka saa 6 hapo hivyo.
Wewe na mdosi wako.
Mimi na mdozi.
Aha.
Mimi na mdozi wangu.
Ndio.
Haya, sasa tukarudi nyumbani.
Ndio.
Tukafika pale kwa nyumba, watchman akafungua gate, tukaingia, akaniambia mimi tangulie kushuka.
Okay.
Niende nizimele taa za nje.
Okay.
Akasema watchman anakuanga na utiaji.
Okay.
Kenda nikazima hizo taa. Tukaingia kwa nyumba. Sasa yeye kufika kwa nyumba naye akajifanya ni kama sasa amelemewa kabisa.
Okay.
Ila nataka nimsaidie, lakini sasa unajua kumsaidia lazima akuweke mkono kwa mabega ndio muinue.
Kabisa, hawezi saidia mtu.
Na amevaa ile nguo amevaa nayo, wakati anajaribu kumuinua hivi ndio inasonga juu zaidi.
Hey.
Ndio.
Hey. So nikang'ang'ana na yeye nikafikisha bedroom.
Yes.
Kufika bedroom, kumbe hata hajalewa, hajaniambia mimi I was not drunk.
Okay.
Ila kuna kitu nataka nikuambie.
Ndio.
Leo hapa hutatoka, upande huko juu upstairs, hapa hapa ndio unalala. Hey, nikamwambia mdozi aje tena. Kaniambia mimi ndio nimesema.
Kabla hujaendelea mbali sana, Mwakideu, hizi vituko mbona sijawahi nipata?
Yes.
Unatamani kwani?
Yani
Kwani unatamani kuwa Jeremy?
mbona sijafika mbinguni kwa nini jamani? Kuna watu wako mbinguni hapa duniani.
Kabisa, maeneo yao ya kazi ndio mbingu yao.
Mbinguni kabisa.
Ndio mbingu yao kabisa.
Sasa akakwambia ehe,
Kaniambia hapa hutatoka.
hata mimi singetoka. Sio wewe tu.
Wewe hata ungengoja kuambiwa.
Hata wewe unasema nini? Ile nguo vile anasema akimbeba inapanda.
Ndio.
Mimi ndio ningepandisha. Ehe, endelea.
So akafunga mlango na lock
Ndio.
na akaweka kifunguu chini ya pilo mahali amelala.
Bas.
Okay.
Hii wakati uko wapi?
Kwa bedroom yake.
Umesimama wapi hii mlango ikifungwa na kifungu inawekwa?
Karibu na mlango hapo ndio mimi nimesimama.
Bas. Kumbe hata wewe hutaki kutoka hapa ndani. Kwa sababu unaona mlango inafungwa na hataki kutoka.
Ndio, hataki kutoka Jeremy. Ile ukweli Jeremy pia alikuwa ameona opportunity na pia alikuwa amelewa kidogo, amekunywa kitu kidogo.
Jeremy, we mwenyewe pia.
So
Hakuna hata kama hutaki kutoka Jeremy hautaki kutoka hapa ndani, si ndio?
Haikuwa nia yangu.
very good, eh?
Ehe.
So nikamwambia hapana, hii mambo unataka kufanya ni sawa, ndio umeleta issue mzuri, lakini si kwa leo.
Hebu nikuulize.
Yes.
Hii wakati yote bwana yake yuko wapi?
No, he's a single mom.
She's a single mom.
On single mom.
Yes.
Basi kama ni single man basi unajua single man hana bwana kabisa.
Jeremy na wewe. Jeremy na wewe.
Hana bwana ingawa ako na watoto.
Basi
Jeremy, gari zako ziko kwa parking huko kwa bedroom yako. Wewe ni mtu uko kwako nyumbani. Magari yako na wafanyikazi wako wako servant quarter. Wewe uko kwa bedroom yako, mbona unataka uko bao?
Kubav. Jeremy,
So nikableed na yeye that night.
Ukaplead naye.
Anifungulie niende kwa room yangu.
Kata hii simu, kata hii simu.
No, acha nataka nisikie.
Kata hii simu, kata hii simu Mwakideu.
Alafu akakubali?
Ehe.
Alikubali.
Oh, utoke.
Nikatoka.
Mbona hii story mbona inaisha hivi sasa?
Ukatoka.
Nikatoka.
Okay. Sasa
Nguvu yangu imeisha, kata simu. Nguvu yangu imeisha Mwakideu. Ehe, Jeremy.
No, ngoja, ngoja. Kuna mahali ataregeshwa.
Yes. So nikaenda kwangu nikalala. Pia akanitext ujumbe hiyo usiku tu.
Unaona?
Akaniambia, Jeremy, ile kutoka tulitoka twende nje, sikuwa na njia nyingine yote kukueleza kwamba kuna kitu nilikuwa nahitaji kutoka kwako. But I'm sorry kama nimekukosea, but that is what I want it to be from today onward.
Okay.
Yes.
Haya.
Baada ya kupokea ujumbe?
Baada ya kupokea ujumbe, asubuhi yake tukakutana vizuri, akiwa amevaa nadhifu vizuri kwenda kazini, tukaenda kazini. Kaniacha kwa duka, yeye pia ana biashara zake mahali pengine anaenda ngona na drop tu na anaenda shughuli zake, alafu pia anadrop, ananichukua asubuhi tukirudi.
So, hii story inaelekea wapi? Mwishowe,
Mwisho ndio huyu ako hapa.
Sasa shida ni kwamba wanasema if the deal so good lazima you think twice.
Wewe.
Unapata kila kitu pale.
Jeremy, Jeremy, Jeremy,
Wewe.
Yes.
Jeremy, Jeremy, Jeremy,
So haujasoma katiba ya mdosi bado hadi kufikia sasa?
Kufikia saa hizi sijaisoma.
Jeremy, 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 Jeremy.
Yes. Yes.
Hiyo duka bado umeandikwa na huyu mdosi?
Ndio.
Ungependa ikuwe duka yako? Ungependa ikuwe duka yako?
Daktari, hapo ndio kuna kizungumkuti hapo.
No, kizungumkuti kubwa iko wapi? Usiniambie dada yake by the way. Dada yake yuko huko pale alikuacha huko huko ulikokuwa huko Kakamega.
No. Yeah, dada yake hata walikata communication.
Okay.
Yaani wewe ndio uliletwa katika kichinjio kabisa. Dada yake alikuwa anajua shida iko wapi. Dadangu is lonely na this is the person I'm going to bring. So mimi naweza kukwambia ama uchukua simu mbili tatu.
Ana watoto wangapi? Labda ashauriwe na wananchi, si ndio?
Cheza kama wewe. Mi upande wangu kama daktari, cheza kama wewe.
Basi.
Ni either uandikwe ama hiyo duka igeuke yako. Ni either ulale kwa ile bedroom nyingine ama uende kwa master bedroom. Ni either ukuwe mfanyikazi ama wale watu wako pale nyumbani wakuwe wafanyikazi.
Ndio.
Ni either wakuwa ukiangalia tu zile magari hapo hivyo kwa parking ama zigeuke zako. Cheza kama wewe.
Alright. 0700936000 ama 0733936000 ndio line yetu ya simu. Piga simu umshauri Jeremy afanyeje. Halo.
Hello Milele.
Habari ya leo.
Vipi Alex na Jalas, huyu ni Humphrey Gitiri ya Mwamba Mara Mpesa.
Afanyeje Jeremy?
Mimi ni kusema ya kwamba kitu itafanya
Ndio.
acheze tu kama yeye vile Jalas amesema.
Asante kwa simu yako Milele FM. Halo.
Mwehu.
Sema.
Nipige hapa sasa, huyo jamaa cheza tu kama yeye tu, wawache kucheza na chakula.
Alright. Milele FM, halo. Milele FM, halo.
Kaimani.
Sema.
Mheshimiwa Steve Mariga hapa.
Afanyeje Jeremy?
Haki hizo vitu mbona zitokeake mimi na Jalas. Mimi najua ningekuja hapa na story nyingine nasema nilijaza mzigo. Singekuja na story ya kusema tu ananitaka. Ningekuwa nimeshaanza sasa hivi nimejaza mzigo huko.
Hey.
Sasa Jeremy ashuke naye jumla jumla people part 2 hii advantage kweli zikujanga watu wenye vipofu, tuko na macho zikuja huku kwetu.
Asante kwa simu yako Bariga. Halo.
Yes, Mwakideu.
Sema.
Huyu ni Chris Juma, niko Mihango, nasema wacha huyo jamaa acheze kama aache kupoteza opportunity. Salimia Mwakideu, mwanani hapo Jalas. Yako wapi Jalas?
Nimesalimika.
Jalas niko sawa. Huyo jamaa acheze kama yeye.
Bas.
Asante kwa simu yako. Nataka nisikie pia kutoka kwa mwanadada jamani. Milele FM, halo.
Hello. Hello Mwakideu na Jalas.
Vipi? Yes.
Ni Fredi wa Kisumu hapa.
Sema Fredi.
Nimekasirika sana na Jeremy, sana sana sana.
Kwa nini bwana?
Kwani jamaa analala aje? Hiyo kitu ilikuwa imemalizika asubuhi. Hizo vitu zingekuwa sasa yeye ndio mwenye boma bwana. Wache kulala, bahati ni hiyo.
Okay. We Jeremy. Jeremy.
Yes.
Huyu mama ana miaka mingapi?
Kama 40.
40. Wewe una miaka mingapi?
Yes. 28.
Mama ana watoto wangapi?
Wawili.
Hao watoto
Bas, wewe ndio baba ya third born. Wewe ndio baba ya third born. Jaruso jana niambia nitumie direction ya hiyo nyumba sai. Aende amalize kazi, Jeremy atatupwa nje.
Jeremy, hauna makosa kwa sababu hana bwana, unaelewa?
Yes.
Huyu mama hana bwana, okay? Kama angekuwa na bwana unaingilia nyumba ya mtu, hapo kungekuwa na makosa.
Ingekuwa hapo ningekutoa katika hiyo boma mapema kabisa. Huyu ni mama, wewe mwenyewe umehakikisha yuko single na waliwachana na mzee, si ndio?
Ndio.
Mzee haujawahi muona tangu ukuje hapo, na unajua mambo yao walifanya divorce, si ndio?
Yes, yes.
Ni mama ambaye tayari amekupenda pale, si ndio?
Ndio.
Jeremy.
Ndio.
Jeremy.
Yes.
Jeremy.
Yes.
Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Kata simu Mwakideu.
Shuka nayo jumla jumla, ndio hali ilivyo.